Malizika, mmepoteza mbele ya Yanga. Tathmini yako iko vipi?
Hatujapoteza mbele ya Yanga.
Si ndo mabingwa?
Sisi hatujapoteza kwa Yanga. Kwanza rekebisha kauli. Ili tuende kuzungumza turekebishe kauli.
Bingwa nani?
Hatujapoteza mbele ya Yanga.
Bingwa nani?
Bingwa Simba. Kimpira bingwa Simba.
Ah, Shabani.
Sikiliza nikwambie, mimi nazungumza football. Kamati ya masaa 72 imesema goli letu dhidi ya nyuma mwiko Zanzibar ni goli, lakini waamuzi wanafungiwa. Si tumepitwa pointi ngapi leo?
Mbili.
Mechi ile kama wamekiri lile goli ni halali, tukipewa Yanga bingwa. Nakuuliza wewe. Kwa mfano Simba lile goli wametuambia halali na watu wamefungiwa na wamekiri lile goli halali. Bingwa hili bingwa kombe hili bingwa katakata kwa pointi ngapi? Sio mbili. Zile pointi tulizonyang'anywa kule kila lazima sio tatu. Bingwa nani?
Ndo nakuuliza wewe sasa, kwa bingwa nani?
Ma champion wa football kwenye pitch ni Simba Sports Club.
Kwenye pitch.
Ma champion wa mipango nje ya uwanja nyuma mwiko.
Kwa nini mnasema hivyo? Kwa sababu tumesikia hata Mangungu na Ahmed Ally nao vile vile wakizungumza hivyo.
Ndio maana Simba tunavimba. Wewe umeona kuna mwana Simba kanuna leo? Sisi tunajua ndo machampion wa ligi hii.
Na Kigoma mmecheza pale.
Na tena vizuri, na mpaka sasa hivi unavyoona yani ubingwa Yanga yani kama kafa antikesi.
Eh?
Si unajua shoga likifa watu wasikitiki. Ndio kama ubingwa Yanga, yani kama limekufa shoga.
Bwana, tumemsikia hapo King Faida anaimba kama nyie kweli mabingwa tukutane kimataifa.
Ndio asili ya Simba Sports Club. Ndio asili ya Simba Sports Club. Leo siri ya timu 4 Tanzania bara ambazo klabu bingwa 2 na shirikisho 2. Unajua kwa sababu gani? Simba amekusanya pointi nyingi kwenye pichi kwenye mashindano ya CAF. Ndio maana leo tunashiriki timu hizo. Wao wameshiriki huko nyuma lakini hawajakusanya pointi nyingi. Cha kushangaza hata miaka 4 hii nayo vile vile hata kwenye 10 bora hapo kubwa jinga. Kubwa jinga. Sisi tumekosa hiyo miaka 4 na hao husu mwaka wa 5. Mbona hata 10 bora CAF hapo? Wale kubwa jinga. Ndio maana wanalipiwa kwenda uwanjani, ndio maana leo wanatawaliwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa klabu. Kachukua mtu mmoja katika waongopea viwanja, ameongopea kila kitu, kasajili akina Buba Jaberi wakina Buba Jaberi Mazilo, lakini bado tu na mgombea yuko peke yake. Wewe uone kama wale wanatawaliwa kisultani.
Tumalize na Azam. Mkichemka hapo ina maana mambo yanakuwa magumu kwenu.
Simba tunaenda Pemba kucheza na Azam FC finali ya Federation. Wana Simba tuko vizuri, na mwenyewe umeona leo mwalimu leo katengeneza vijana wa Kitanzania wa baadaye, kamweka Vedastus Masinde na Hussein Mbegu nyuma. Wamezima vizuri. Kuna Mtanzania asofly ile beki ya kati. Beki ile AFCON haichezi. Hivi umweke yule Koplo Baka na yule Masinde bora nani?
Ah, Shabani.
Ah, wewe sema wewe ki football. Tusiongee kwa sababu mkulungwa mzoefu.
Wewe ndio uzungumze
Ki football Masinde na Mbegu wanazima. Juzi tu vijana wameenda nyuma, Mbegu anazima timu ya taifa ya vijana. Watu wote wameenda na rais katoa ndege ya bure na mpaka wabunge wameenda kwa kuzamia meli. Uongo, beki Mbegu. Tunataka hivi AFCON ijayo 2027 Masinde na Mbegu, hatutaki maveterani sisi.
Kuna watu wanaungana na Azam kucheza mechi yenu ya Zenji.
Sisi mechi zetu zote wameenda kuungana na watu. Mechi zote tulizocheza wameungana na watu. Ndio maana hata mechi ya Coast na Simba kuna wachezaji walipewa maagizo Coast wasicheze wanadamu ya Simba, waloweka nje, ndo maana Coast kala 4, wakati walivyokuwa akili zao mbovu wale Coast nao viongozi wao wawafukuza wale viongozi. Wakati tunacheza na Coast wachezaji waliosema wanadamu ya Simba ambao golini pale kakaa yule mtoto nani anaitwa yule Chuma, tumewafunga 2 kwa meno. Maabadi katufunga goli, wamwambia nyinyi wote wote nendeni mkakae jukwani, mwisho wa siku wamechukua chuma 4. Maelekezo ya nyuma mwiko. Lakini kilio kingine tunachosema, viongozi wa chama cha waamuzi wote Yanga, katibu na mwenyekiti wake. Kwa hiyo kuna waamuzi wanaenda kupangwa kwenye mechi kwa sababu ya maslahi ya mtu fulani afanyikiwe. Tuwaambie ligi inayokuja watu wametia hela. Tajiri Jerute kaleta Iliza, analeta jezi safi, anatusajilia wachezaji waliokuwa bora kushirikiana na Mohamed Dewji. Hatuhitaji muamuzi, chama cha waamuzi wale kwa waamuzi wote wale wasafishwe, kwa sababu waamuzi bora wote leo ligi hii hawachezeshi. Waamuzi wabovu na ndio leo wanaochezesha ligi yetu, waamuzi wanaosema wakubwa Arajiga, Kayoko ndo wanachezesha mechi kubwa, ndio waamuzi wanaongoza kuharibu. Uongo. Sasa wasiporekebisha hili katika msimu ujao kila kitu kitaenda kuharibika. Tuwaambie TFF, tuwaambie wakubwa hawa nani mpira wajirekebishe katika hili. Ligi ijayo itakuwa ligi bora. Simba tumerudi klabu bingwa, na kama wao wamba kweli, hawajanywa dawa ile ya mkongo kama wewe Marijali, basi tukutane klabu bingwa. Nashukuru.